Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Changamoto zilikuwa 15, 11 zimepatiwa ufumbuzi, zimebakia 4. Sasa hizo changamoto 4 ambazo wanasema bado zimo katika maandalizi ya kupata ufumbuzi ni zipi za SMT na zipi za SMZ katika hizo 4 ambazo bado zimo katika changamoto za kupatiwa ufumbuzi?
Kweli hizi changamoto nne kwa mujibu wa swali lake la msingi alivyokuwa ameliuliza, ningependa pia nizitaje. Moja ni mgawanyo wa mapato ya kodi ya misaada, lakini ya pili ni usajili wa vyombo vya moto, lakini ya tatu ni hisa za SMZ katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na Benki Kuu, lakini ya nne ni tume ya pamoja ya fedha.
Kwa kuwa jitihada hizi wananchi wengi hawana taarifa nazo na hawana uelewa nazo, serikali sasa haioni umuhimu wa kuanza kuweka utaratibu maalum wa kutoa taarifa hizi ili wananchi waweze kupata uelewa pamoja.
Shukuru, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Hadija Nasiri, lakini pia nipokee ushauri wake ufike mahali sasa tuanze kuziweka wazi taarifa hizi, japo tumekwisha anza, lakini kuweka kwa mapana zaidi. Napokea ushauri.
Wabunge hawa wanapouliza kuhusu kero za muungano na vipi zinatatuliwa, ni kwamba tunaporudi kwa wapiga kura wetu tunazikuta. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kero za muungano zinatatuliwa kwenye meza, lakini kwenye vitendo hakuna. Kwa mfano, msafirishaji wa ng'ombe kutoka Zanzibar akija akichukua ng'ombe bara kupeleka Zanzibar, analipishwa ushuru sawa sawa na anayesafirisha kupeleka Kenya wa shilingi 37,500 badala ya shilingi 7,500. Sasa ni ipi faida ya Wazanzibari kuwa ndani ya muungano? Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa kweli haikutazamiwa kwamba Mheshimiwa mbunge atauliza ni zipi faida za kuwepo muungano, kwa sababu hata yeye kuwepo kwake hili ni bunge la Jamhuri ya Muungano. Na muungano huu kwa pale tulipofikia hata haihitajiki kueleza faida zake kwa sababu zinaonekana dhahiri. Sasa ukweli upo kwamba zipo changamoto katika shughuli za kila siku za maingiliano na mahusiano. Hiyo haikataliwi. Ziko changamoto kubwa za kisera ambazo ndio zinashughulikiwa katika vikao vya viongozi. Lakini kuna yale mambo ya kila siku kwamba afisa wa forodha pale ameamua mwenyewe kwa anavyoona afanye jambo. Sasa tunachosema sisi kwa wananchi wa pande zote mbili ni kwamba yanapojitokeza mambo kama haya, kama hili alilosema Mheshimiwa mbunge, yaletwe kwetu haraka, kwa sababu ni masuala ya kiutendaji ambayo yanashughulikiwa haraka. Yako mambo mengi ya namna hii ambayo yametatuliwa kwa taarifa tu kwamba kuna jambo hili sisi tunadhani haliendi vizuri. Kwa sisi tunaamini kwamba changamoto hizi ndogo ndogo zisitumike kuupa jina baya muungano, kwa sababu wakati mwingine ndipo makosa yanapofanyika, kwamba inatokea tatizo ambalo lipo tu ni la kiutendaji, la kibinadamu, lakini linatumika kwamba muungano wetu haufai kwa sababu kuna kitu hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, muungano huu ni mpana zaidi na ni mkubwa zaidi na una maana kubwa zaidi kuliko changamoto zinazotokeza kila siku.